Mshahara wa dhambi ni mauti. Maana hiyo mtu akitenda dhambi, akishiriki dhambi, akifanya dhambi, mshahara wake itakuwa ni mauti. Ndio maana sasa Mungu anamwambia Adamu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17, siku utakayokula matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Maana hiyo pale Edeni kulikuwa na mti wa mauti, kwa sababu kila yale matunda tayari unakula mauti. Ukishiriki kula ule mti matunda yake, tayari unashiriki mauti ndani yako inaingia. Ndio maana Mungu alipomwambia Adamu, na Adamu alipokuja kula yale matunda tayari akawa amekula mauti. Ndio maana alijikuta hayupo tena Edeni. Kwa nini? Kwa sababu mti wa mauti ambao ulikuwa umewekwa pale Edeni tayari ulienda kuua. Na mtu, Biblia inamwambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapofanya dhambi, unaposhiriki tendo la dhambi, mshahara wake ni mauti ambayo unakula. Kwa sababu Biblia imesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unapopanda mbegu ya dhambi utavuna mauti. Mauti utaila.